Mnandi, mchezo umetamatika na tumeishuhudia Tanzania wakiitoa nje kwa mbinde sana. Ndugu yangu, umetazama dakika 90, ni dakika za namna gani haswa kwa upande wako?
Kwanza ni wapongeze wachezaji, nilipongeze benchi la ufundi na wote walioandaa hii mechi, wameiandaa vizuri, lakini walioiharibu hii mechi ni watu walioandaa waamuzi kuelekea mchezo wetu huu wa 16 bora. Hawa waliandaliwa wafuzu kwenda hatua robo finali, lakini hawakuwa na timu wa kwenda hatua robo finali. Ila binafsi niwaambie tu, kulu nafsi zalika mauti, kila nafsi lazima itaonja umauti. Mashindano wameandaa wao Morocco, lakini nawaahidi kwenye hatua ya robo finali hawatotoboa kwenda hatua ya nusu finali. Tunza maneno yangu, kwenye hatua ya robo finali hawatotoboa kwenda hatua ya nusu finali. Hapo ndio mwisho wao, kwa sababu leo wamebebwa na kupakatwa. Maana kuna kubebwa afu na kupakatwa, wakawekwa mgongoni, wakaonekana mgongo unauma, wakawekwa kifuani ili wanyonyeshwe. Wale leo wamenyonyeshwa. Haiwezekani viongozi wa CAF wapo, viongozi wa dunia wapo, wanaangalia madudu kama yale. Leo tuna kapteni Mbwana Samatta anashuhudia tukio kubwa kama lile, anashindwa kushindikiza kwenda kwenye VAR. Wanashindikiza benchi la ufundi mpaka wanapewa kadi za njano. Yeye anashindwa kushindikiza kama kapteni wa Tanzania. Ametuangusha leo. Angeshindikiza, angeenda kuangalia kwenye VAR. Na angeshinda, angetoa timu. Wameweka VAR pale, sio ije watu waangalie basenema. Wameweka VAR yende katotoa maamuzi tata. Sasa kama VAR inakuja na inashindwa kwenda kuhukumu maamuzi tata, ina muhimu gani ya kuwepo VAR? Maana bora VAR singekuwepo, wangeweka tu kawaida, likipigwa goli hata kule limetoka kwenye chaki, weka kati, ilikuwa sawa tu. Lakini kama wameweka VAR iende kalete suluhisho. Leo VAR ipo, inashindwaje kwenda kuleta suluhisho? Usiangalie imebaki sekunde 5 wala 10, weka tuta. Ilikuwa tuta zaidi shairi, lakini kwa sababu wamepakatwa na kubebwa, waache waende hiyo hatua robo finali, washakwenda. Lakini nawaahidi hawatotoboa kwenda nusu finali. Mwisho wao ni hapo hapo pamoja wenyeji, lakini hawabebi kombe lile. Walivyobeba kombe la chani, basi wanajua na hili watabeba. Ile chani hii AFCON watambue ni vitu vili tofauti. Haijalishi na wachezaji kutoka sijui Ubelgiji, wala wachezaji kutoka sijui wapi huko Barcelona, sijui Real Madrid, si wana wachezaji kutoka sijui Manchester. Sio dawa. Sisi wachezaji wetu wengi ni local player, lakini wameonyesha uwezo uwanjani na wamefanikiwa kuipambania ile mechi, lakini wao kubebwa na kupakata ndio kumapeleka robo finali. Wenyewe wanaona aibu yao leo imewahukumu. Ile ni aibu imewahukumu, lakini hawakucheza mpira wote wa kuweza wao kwenda hatua ile. Pamoja ukiangalia umiliki wa mpira wao wameongoza, lakini uwezo wa timu yetu ya Tanzania ulikuwa mkubwa kuliko wao, kwa sababu ukiangalia nafasi tulizopata sisi zilikuwa nyingi za wazi kuliko wao walizopata. Wamepata nafasi 12, lakini sisi tumepata nafasi 4, lakini mbili zilikuwa za muhimu wa kuweka kambani mapema na ile kipindi cha pili. Tungetulia saizi pengine haya yote tusingezungumza, lakini yote kwa yote mwamuzi katumaliza siku ya leo.
Wengi walikuwa hawafikiri kama tungeonyesha kiwango bora kama tulichokionyesha hii leo. Pengine unawaambia nini ambao wanaikatia tamaa timu yetu ya taifa ya Tanzania?
Niwaambie tu, mpira sasa hivi ni digitali. Tunachezwa unaonekana, hauchezwi chumbani, hauchezwi sebleni, unachezwa uwanjani, kila mmoja anaona timu jinsi gani inavyopambana. Kikubwa tuwaambie tu mashabiki, tusapoti timu yetu ya taifa. Mashindano yanayofuata yatakuwa nyumbani hapa Tanzania, tunahosti sisi na Kenya na Uganda. Tupambane, tuhakikishe kwamba tunafika hatua kubwa zaidi. Kama viongozi wa CAF na FIFA wapo kushuhudia haya mashindano kwenye hatua hizi, na tunanyanyaswa kiasi kama kile. Tukija nyumbani tuhakikishe VAR hata ikiwepo basi iweke kafungiwe kabatini, ifanye kazi, Tanzania tuweze kwenda hatua inayofuata. Kama wenzetu wenyeji wanabebwa, basi na sisi fursa yetu ya kubebwa 2027. Kama wenyeji wanabebwa, huo mchongo upo wa kubebwa wenyeji, basi na sisi 2027 tubebwe na kupakatwa ili twende hatua kubwa zaidi. Na nahakikisha kama tunabebwa na kupakatwa kwa mpira tuliocheza msimu huu, nahakikisha 2027 Tanzania inaenda kubeba ubingwa wa AFCON kwa mara ya kwanza.
2027
Tunaenda kubeba ubingwa wa AFCON. Kama mwenyeji anapakatwa namna hii, maana sio kubebwa, anapakatwa kinamna hii, tunaenda kubeba ubingwa kwa sababu mizizi tunayo. Sawa, vitabu tunavyo, tunguli tunazo, tunashindwaje kutoboa?
Na wamekuja nyumbani, na wako nyumbani.
Na wako nyumbani wanatoboa vipi? VAR zinafungiwa kabatini kama leo, haifanyi kazi. Maana lizimwa VAR. Mwamuzi anasema dakika zimeisha, dakika zimeisha, 90 zimekamilika. Weka pale. Mtu anasukuma namna hii. Hiyo imekuwa mieleka. Maana leo hakukuwepo na football, leo kulikuwa na mieleka. Kama mieleka na sisi tutaiweza 2027. Tukutane Lupaso.
Aishi mpaka aishe.
Aishi mpaka iishe, lakini na wao hawatoboi. Mwiba hapa ndio mwisho wao. Robo finali ndio mwisho wao wenyeji. Watawapa watu wengine nafasi kwenda kubeba ubingwa. Kwa timu ile ukabebe ubingwa nafasi 12 goli moja la papatu papatu. Hawatoboi wale.
Bwana, tumalize na hili. Mohamed Bajaber jana umemuona ndugu yangu?
Bajaber nimemuona mwendelezo wake. 2025 tachi ya kwanza kaenda kambani. 2026 tachi ya pili kaenda kambani na alikosa mbili za wazi. Kwa hiyo naamini Bajaber ni mwiba mchungu kuelekea tarehe 1 mwezi wa 3 2026. Wajipange wapinzani.
Kwani kuna nini?
Kuna dabi ya Kariakoo. Ile hatuchezi, mwaka huu watacheza tu.
Mwezi wa 5.
Hata kwa kufunikwa gunia watacheza tu.
Kweli?
Mimi nakwambiaje, mwaka huu watacheza hata kwa kufunikwa gunia, lazima wacheze. Watake wasitake, lazima wacheze. Wana vizee vao vimewapanga kwa ajili ya kuwapa injury wachezaji wetu. Taarifa zao tunazo, uwezo tunao na nia tunayo. Wachezaji tushajua wapi kwa kwenda kuwatibu, wajiandae na wao kwa kupata injury.
Chama mnamtaka muone Mapinduzi?
Wao wakiona inafaa wampeleke Mapinduzi. Mbona wenzetu wamewapeleka wachezaji wao kutoka Singida Mapinduzi? Wamewatoa kwenye kabati, wamepeleka Mapinduzi. Na sisi kama inaonekana huyu yupo kwenye kinyang'anyiro, apelekwe akaonyesha show zake kwenye Mapinduzi kule. Sawa? Steven Barker anataka kuona timu yake ya kwenda nayo kwenye Champions League. Anaionaje? Jeshi letu linarejea, wanaenda kuungana nao kuelekea mechi inayofuata. Nadhani mechi ya pili wataikosa. Ila mechi ya tatu wachezaji wote waliokuwa Morocco. Dhuluma ya Morocco tunaenda kuilipa wapi? Kule New Amaan Zanzibar. Na hakikisha wowote anaokutana na Tanzania, anaokutana na Simba Sports kwa sasa shughuli yake lazima iwe fresh. Kwa hiyo mimi naamini binafsi wachezaji wameondoka kule wakiwa salama na watarejea Tanzania wakiwa salama, kuhakikisha kwamba bwana master kocha wetu Steven Barker anaenda kutafuta kikosi chake kuelekea kwenye NBC Premier League na kuelekea kwenye Champions League. Huu ni muda wake wa kwenda kupambana kuhakikisha anapata kikosi kilichokuwa bora na kwenda kupambana kwenye mashindano. Kwa hiyo naamini mimi kwangu sina shaka na wachezaji wa Simba ambao wametoka Morocco na sina shaka na wachezaji wa Simba ambao tayari wapo kule New Amaan Zanzibar. Na hakikisha tutachukua matokeo kila mechi tunaenda kukutana nayo sasa hizi. Asante sana.